Kimya kikubwa nasikia na baragumu limepigwa, ni kilio kikubwa kinasikika. Kilio kinanikumbusha juu ya Afrika. Afrika tumelala, wengi tupo usingizini. Sauti za mababu kama Chifu Dioto, Chifu Mwanshinga, Chifu Mkwawa na machifu wengine kama Samuel Tori, wote wanatulilia. Kilio kikubwa bado kinasikika kutuamsha wa Afrika juu ya usingizi tuliolala ambao ni mzito na sidhani wa kutuamsha zaidi ya sisi wenyewe wa Afrika kuamka. Na jambo lenyewe ni juu ya ukataji wa miti ya asili, na tunaendekeza miti ambayo hatujui kisa wala mkasa. Hatujui maana ya hiyo miti, lakini miti yetu ya Afrika imejawa na utajiri usiopimika, usiokuwa na kifani. Tuachane na hayo yote, lakini tujaribu kujikumbusha, tujaribu kuamka, tujaribu kutafakari kwa upya, Waafrika tumekosea wapi? Na hii kauli ya panda mti, kata mti, panda mti, tuitafakari upya. Nachosisitiza ni kwamba tukiwa kama Waafrika tuitunze miti ya asili na tuzidi kuendeleza kizazi chao. Lakini leo nina jambo jingine ambalo si mpya baadhi ya machoni kwa watu au kwenye masikio ya watu, ambao ninayo ni juu ya mti mzuri angavu unaopendeza, ni juu ya mti unaojulikana kwa jina la mnyaa. Una majina mengi, ni mti uliojawa na utajiri, hazina kubwa iliyojificha, japo wengi tumelala. Kama unavyoona mti huu unavyopendeza. Una majina mengi. Kwa Kiswahili unafahamika kwa jina la mnyaa, ila kwa Kisukuma unafahamika kwa jina la inala. Lakini kwa lugha wenzetu ya Kimombo au Kiingereza unajulikana kwa jina la bush milk tree au kwa jina la pencil tree. Jina la kisayansi unafahamika kama Euphorbia tirucalli. Hili ni jina la kisayansi. Mti huu licha ya kuwa na majina mengi, una hazina kubwa na zisizoelezeka. Kabla ya kuendelea, tujaribu kuangalia sifa za huu mti. Mti huu huwa kwa kawaida unakuwa ni wa kijani mwaka mzima, na unapenda kuota sehemu za jangwa au nusu jangwa au maeneo yote ambayo yanapata mvua ya wastani kama kanda ya kati, kama mikoa ya Shinyanga, Tabora. Vile vile kuna mikoa mingine ambayo baadhi, ndio maana hata ukienda katika mkoa wa Mbeya kuna eneo linaitwa Inyala. Manake Inyala wakiwa wanamaanisha Inyala ni jina la Kisafwa, lakini bado tu likiwa linamaanisha juu ya maana ya huu mti wa mnyaa. Licha ya kustawi hizo sehemu, lakini pili, mti huu una uwezo ukakua kwa urefu wa mita 10 hadi 15, na unavyoliona hili shina lake lina uwezo likakua mpaka kufikia mita 2 mpaka 5, na hili shina lina uwezo likafikia kipenyo ni cha kuanzia mita 3 mpaka mita 5. Baada ya kuangalia hizi sifa, tuangalie maajabu yaliyojificha au yaliyo katika hii hazina ya huu mti wa mnyaa. Ajabu la kwanza ambalo wengi watastaajabu ni kwamba mti huu Una uwezo wa kuhifadhi taarifa zote za mtu kuanzia tangu ulipozaliwa mpaka ulipofikia. Babu yetu au chifu gwiji mkubwa katika historia ya Tanzania pamoja na Afrika pamoja na dunia nzima, Wajerumani wanamfahamu vizuri juu ya visa vyake, ambao ni Chifu Mkwawa. Alitumia mti huu kwa ajili ya kuwatambua wake zake wote ambao walikuwa wanachepuka. Kwa mti huu tayari ulikuwa unatoa taarifa. Ajabu lingine ambalo lipo katika huu mti ni kwamba kama tunavyoona haya majani licha ya kuwa sumu sababu ya haya maji ambao huwa unatoka, lakini majani haya unaweza, moja ya maajabu yaliyojificha katika haya majani kama tunavyoona, ajabu ni kwamba.